Can you imagine ujilinde usifanye mapenzi ukisubiria ndoa, kwamba mimi nikishafunga ndoa ndipo nitafanya mapenzi na mke wangu ama mume wangu. Na baada ya ndoa, nyinyi mmefunga ndoa, furaha, watu wamesherekea, zawadi zimeletwa. Ukienda na mke wako kwenye nyumba unapata maajabu kwamba kuna mengi ambayo hukuwahi tarajia mke wako ama mume wako angekuwa nayo. Na kuna huyu kasisi kutoka Marekani ambaye alimpata mpenzi, wakapendana kwa muda na wakakula kiapo kwamba watafanya mapenzi mpaka siku ya ndoa. Baada ya ndoa, wakati wameshafunga ndoa, mambo imekuwa sawa, sherehe imepigwa vizuri, mume wake akienda kulala na yeye akagundua kwamba mke wake alienda akajigeuza, yani transgender, kwamba yeye ni kama tu mwanaume mwenzake na I don't know how to say. So mume wake kuona hivyo na hakuwahi jua, na yeye alikuwa anafuata maandiko kwamba Biblia inakataa hiyo, akachukua kisu na kumuua mke wake kwa kumshambulia na kumdunga mara kadhaa. So what do you think about sex before marriage? Because watu wengi wamejipata matatani kwa sababu walisema kwamba wao watajitunza mpaka siku ya ndoa, na baada ya hapo wakuja wakapata kwamba kuna mmoja alidanganya hakujitunza, ama mmoja kuna ukora kidogo, ama kuna kitu ambayo aliweza kufanya ya ajabu. So what do you think about people who wait till marriage? Ama umewahi mtu ambaye amekaa surprise baada ya kuoa na kugundua kwamba mke wake ama mume wake sio mtu aliyetarajia, na hapo ameshakula pingu ya maisha? Umewahi kutana na situation kama hiyo? Kama umewahi kutana na situation kama hiyo, niwachie kwenye comment section. Na kama ni wewe, unaweza ukangojea ukule tunda baada ya ndoa ama utakula tunda kabla ya ndoa?